Wataalamu wa afya wanabainisha kuwa watumiaji wa spika za masikioni wapo hatarini kupata matatizo ya kusikia kutokana na kukaa na vifaa hivyo kwa muda mrefu masikioni huku wakiwa wamevifungulia kwa sauti kubwa. Maneno hayo ya kitaalamu yametolewa ikiwa ni siku chache tu baada ya maadhimisho ya siku ya usikivu duniani yanayofanyika kila Machi 3. Mwenzetu Upendo Michael ametuandalia taarifa hii.
Imekuwa ni hali ya kawaida kukuta watu wameweka spika za masikioni kwa sauti kubwa bila kujua na kufahamu kama kuna madhara au la, kitu kinachodhihirishwa na hawa.
Watanzania wengi hatuna ile itikadi ya kuenda kujicheki afya zetu. Kwa hiyo mara nyingi sijaona madhara yake, lakini japokuwa nasikia, lakini bado sijayaona.
Wakati nanunua earphone mara nyingi huwa natafuta ambazo zina bass nzuri, yani nikisikiza muziki nasikiza vizuri.
Kila mmoja amekuwa akinunua anapopajua yeye, kitu kinachofanya tuwaulize wauzaji wanazingatia nini wakati wananunua bidhaa hizo.
Hatuangalii viwango kama phone ipo quality au haipo quality. Kwa hiyo tunaangalia phone ya bei rahisi kutokana na watu hawana hela, wanataka kununua vitu vya bei rahisi. Ndio maana tunanunua vitu vya bei rahisi na sisi tupate hela.
Naangalia na wateja wenyewe ambapo kwa wanakuja hapa dukani. Kuna wateja wengine wanakuja wanataka foni zenye sauti kubwa. Lakini hawazingatii ubora.
Kutokana na haya yanayoendelea, tumemtafuta daktari bingwa wa masikio, pua na koo kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Dr. Edwin Liombo, anabainisha madhara yanapatikana na matumizi ya spika za masikioni.
Watu wengi unawakuta vijana ana earphone kuanzia asubuhi saa 2 mpaka jioni na anaweka volume kubwa. Mwingine sio kwa kupenda, mwingine kwa sababu earphone za kiwango cha chini na anafanya kazi sehemu ya kelele. Kwa hiyo anajaribu kutafuta njia ya kwamba azuie kelele zingine asisikie, asikie earphone. Kwa hiyo anaweka volume ya juu, lakini pale ndo anaharibu sikio. Kwa hiyo na sikio linaharibika taratibu, kila siku zinavyoenda linaharibika mpaka inafika kiwango ambacho sasa wewe unafika kiwango unakuwa usikii vizuri.
Uingizwaji wa bidhaa hizi upo chini ya Shirika la Viwango Tanzania TBS, ambapo kupitia mkurugenzi wa viwango na ubora Lazaro Masasalaga anaeleza mikakati yao ya kudhibiti ubora wake.
Vifaa vya masikioni tunataka tupime hivyo vipimo vyote kwa mujibu wa kiwango kinavyotaka. Kwa hiyo mkakati wetu ndio huo kwamba tunamalizia jengo, lakini wakati huo huo tunaendelea kununua hivyo vifaa ili tuweze kukamilisha upimaji kwa hivi vifaa vyote ambavyo kwa Kiingereza wanaita electronic equipment and accessories, tuweze vyote kuhakikisha kwamba vinadhibitiwa inavyostahili. Kwa hiyo naamini ndani ya muda mfupi, kwa sababu tunatarajia hili jengo likamilike nadhani ndani ya mwezi wa 4. Kwa hiyo tunatarajia kwamba na hivyo vifaa kama taratibu za manunuzi zitakuwa zimekamilika, kwa ndani ya muda mfupi tutakuwa na uwezo wa kuanza kudhibiti kikamilifu.